Hii maana hadithi ya hijabu kwamba ni stara ambayo mwanamke anayoivaa anastahiki havae akiwa amestiri mwili wake na nywele zake.
No. No.
Hii hukumu yake haswa katika Uislamu ni ipi hii swala hili zima?
Kwanza katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masuala ya hijabu imegawanyika mara mbili.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna kipindi ambacho hijabu ilikuwa haijafaradhishwa, yani haijawekwa kisheria. Halafu baadaye nafikiri ni mwaka wa 6 Allah subhanahu wa ta'ala ndio akashusha aya akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha wanawake wajihifadhi kwa hiyo hijabu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tunapozungumzia nini hukumu ya hijabu, nini hukumu ya kujihifadhi mwanamke, hukumu yake ni wajibu.
Ya hijabu wajib.
Hukumu yake ni wajibu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhim min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa amri, anamwambia awaambie wake zake, lakini pia na mabinti zake, lakini pia awaambie na wake wa waumini kwamba hawa watu wanapaswa wajishushie shungi zao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa, wajishushie shungi zao, kwa sababu hii itapelekea ukaribu wa kufahamika kwamba hawa ni wanawake wema, na kwa hali hiyo hawatoudhiwa. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma.
Allahu akbar. Hiyo aya naomba urudie tena kuifasiri aya, kuna vipande ambavyo mimi vimenikosha na nataka kidogo niendelee kuvisikia tena.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, ewe mtume, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, sema uwaambie wake zako, lakini pia uwaambie mabinti zako, na hata pia uwaambie wale wanawake wa waumini, yani maswahaba wa kike wale. Aseme nini? Awaambie kwamba yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajishushie shungi zao. Sawa, yani ndio hiyo ambayo tunazungumzia sasa hivi, hijabu.
Naam, swala zima la hijabu
Sawa. Kwa hiyo watakapokuwa wanajishushia shungi zao, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa sasa jawabu au ni faida au yani matokeo ya kujishushia shungi zao. Anasema dhalika adna an yu'rafna, hii yani itapelekea ukaribu wa hawa watu kufahamika.
kufahamika.
Naam.
Kipengine ambacho ulikuwa nakihitaji ndo hicho cha kufahamika, kwa sababu leo sijui ufahamikaji gani huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaokusudia kwamba wanawake wakiwa wamevaa hijabu ni itakuwa wepesi sana wao kufahamika.
Naam. Naam.
Sijui unafahamikaji wa aina gani?
Naam, kufahamika ambako kumetajwa hapa ni kwamba ukiangalia hapa waliotajwa ni waumini. Sa wametajwa wake za Mtume ambao ni ummahatul mu'minina hawa, lakini pia wametajwa mabinti za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikaja jamu kwa wanawake wote.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa. Hawa waliotajwa hapa ambao wanatakiwa wafahamike ni wale ambao wanawake wanafuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Waislamu.
Kwa watafahamika kwamba hawa wanafuata sheria za Allah Subhanahu.
Naam. Kwa sababu hao ni almu'minat.